Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Kwa sasa hivi stori ambazo zimechukua hatamu katika mitandao ya kijamii ni zinazomhusisha Gomez ambaye alikuwa ni kocha wa Simba Sport Club kuweza kutimuliwa katika klabu ya Simba Sport Club na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na msaidizi wake T Henry. Na swala hili limeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii lakini pia mitaani baada ya watu kuchukizwa na kitendo cha Simba Sport Club kuweza kumuondoa kocha huyo kama kocha ambaye alikuwa akifanya vizuri, lakini pia ameweza kuipa mataji mengi Simba Sport Club kwa kipindi cha muda mfupi. Na swala hili limeweza kuingia paka kwa ALIKIBA, na ALIKIBA kuna maneno baadhi ameweza kuzungumza na kumtetea kocha Didier Gomes ambaye alikuwa akiinoa klabu ya Simba Sport Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ALIKIBA ameweza kufunguka mazito na kusema kwamba uongozi wa Simba wameweza kukurupuka, kwani kupoteza mechi ya ligi kuu ya mabingwa ni bahati mbaya tu, kwani mpira una matokeo matatu, lakini wao kuweza kumuondoa kwa ghafla tu wakati mashabiki walikuwa bado wakimuhitaji, lakini pia wachezaji wenyewe huenda ikawasababishia wakaendelea kupata matokeo mabaya zaidi, kwa sababu huenda wachezaji wao pia walikuwa na chemistry nzuri, yani maelewano mazuri pamoja na kocha huyo, na wanawezekana kocha anayekuja ambaye ataanza kuinoa tena Simba Sport Club akawa ana maelewano mazuri na wachezaji wa Simba, hivyo basi wakawa wanafanya makusudi na kuendelea kupoteza mechi nyingi zaidi. Na walichokikosea ni kwamba wangetakiwa kumpa muda ili waweze kuangalia, je, kama vitu hivyo vinatokea ndani ya uwezo ambao wangeweza kushinda au la, lakini kumuondoa kwa mara moja tu hii haileti picha nzuri katika klabu ya Simba Sport Club. Na swala hili limeweza kuonyesha ALIKIBA kuchukizwa na kitendo cha Simba Sport Club kuweza kumtimua Didier Gomes ambaye alikuwa ndio kocha namba moja akiinoa Simba Sport Club. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.